Hakuna changamoto yoyote inayoanza tu, yaani unalala unaamka unakuta tayari ipo. Ukweli ni kwamba changamoto zote hususan za mfumo wa uzazi zinaanza kidogo kidogo. Kuna kipindi ulikuwa unaona hedhi yako haielewi. Kuna kipindi ulikuwa unaona unatokwa na uchafu kidogo kidogo ukawa unapotezea, baadaye ukaja ukawa ni mwingi, ila kuna kipindi ukaona ukapotea wenyewe, huenda bila hata kutumia dawa. Kumbe changamoto hizi zilikuwa zinabakia kwenye mfumo wako wa uzazi bila kuonesha dalili yoyote. Na ukweli ni kwamba wanawake wengi sana hadi kuanza kufuatilia changamoto zao za uzazi ni pale ambapo wako kwenye uhitaji wa mtoto. Na wewe imefika muda huu unahitaji kubeba ujauzito, unaona haufanikiwi, unachukulia changamoto hiyo ni leo tu imejitokeza. Ukweli ni kwamba changamoto nyingi sana za mfumo wa uzazi huwa zinaanza kidogo kidogo, mabadiliko unaanza kuyapata kidogo kidogo. Na changamoto zote hizi zikiwa zimejitokeza, tatizo lako ni kwamba haufuatilii. Hebu anza kufuatilia leo kwamba kuna changamoto fulani ushawahi kuipata hata kama ni miaka 2 nyuma, lakini haukuifanyia matibabu, na wakati mwingine ulifanyia matibabu ila uliishia njiani kwa sababu zile dalili hasa za maumivu ziliisha. Hebu jaribu kufuatilia ni kwa sababu gani haubebi ujauzito, kwa sababu kushindwa kubeba ujauzito huwa kunatokana na sababu nyingi sana ambazo nyingine huwa zinatokea kuanzia awali kwenye mfumo wako wa uzazi. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama.